Karibu popote pale ambako unanifuatilia hivi sasa, niambie ni wapi na unanisikiaje hapo ulipo. Unaweza ukanieleza moja kwa moja maeneo unayopatikana na usikivu pia ukoje maeneo hayo. Baada ya hapo mimi nitarejea kwako kuyasoma kile ambacho utakuwa umekiandika. Karibu sana, ungana nami sasa. Ukisikia sauti hiyo na fahamu fika kwamba ni taarifa mbalimbali za kimichezo kote nchini, lakini pia kunako medani za kimataifa. Karibu tuweze kujuzana taarifa. Taarifa kubwa ni kuhusiana na kocha mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu si mwingine Mhispaniol PABLO Franco Martin ambaye tayari ametangazwa, na hivyo kwa kiasi kikubwa pia ikiwa ni moja ya vitu ambavyo vinasubiriwa kuweza kuona akiingiza falsafa zake, mfumo wake, lakini pia utaratibu wake moja kwa moja na kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kwenda vizuri kwa upande wake katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao kwa kiasi kikubwa pia wamemalizana ama waliachana na kocha Didi Gomes da Rosa na kukaa kwa muda karibuni wiki mbili hivi, wiki mbili kasoro, kumtamtangaza kocha mpya ambaye ni moja ya makocha ambao wanaonekana kuwa na CV nzuri kwa kutazama kwenye makaratasi. Kinachosubiriwa ni utekelezaji wa kile ambacho amekifanya kwa kipindi kilichopita, kwa maana huko alikotoka na sasa kuja kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wakati Taifa Stars ikikiwasha na DR Congo siku ya Alhamis, DR Congo Juma Shaban kuwania kufuzu kombe la dunia. Kocha mpya wa Simba PABLO Franco Martin aliyetangazwa juzi atakuwa jukwaa kuu akiangalia viwango vya wachezaji wake wanne watakaoanza. Hao ni Aishi Salum Manula, Shomari Kapombe, Shabalala na Mzamiru Yasin, Israel Patrick Mwenda, Boko Kennedy Juma. Hawa wana nafasi kubwa ya kuanza kwenye bench, lakini vile vile itamshuhudia kwa mara ya kwanza beki kiraka wa Young Africans Juma Shaban. Simba ilimtangaza Franco, raia wa Hispania ambaye pia ilimpitia katika klabu kubwa ama imepitia katika klabu kubwa mbalimbali kama Real de Madrid, Getafe, kuwa kocha mkuu akichukua nafasi ya Didi Gomes da Rosa. Kocha msaidizi wa Simba Hitimana Thierry alibainisha kwamba Jumamosi wangeanza programu rasmi ya mazoezi na wachezaji waliopo baada ya wengine kuitwa timu hiyo ya taifa kuwa kwenye timu zao za taifa, mazoezi ambayo pia naamini yatatoa mwanga kwao. Lakini aidha amebainisha mikakati yake kipindi hiki ambacho Simba inapambana kuwa kwenye kiwango bora zaidi msimu huu ambako amecheza mechi 5 na kushinda mechi 3, kupata sare 2, ikikamata nafasi ya pili kwenye msimamo wa NBC Premier League. Anasema kikosi cha Simba kitaendelea na mazoezi mara baada ya mapumziko mafupi yaliyokuwa wamepewa wachezaji na kujiandaa na mechi ya kuanzia raundi ya 6 ya ligi itakayoendelea baadaye mwezi huu ambako ni tarehe 19 baada ya kusimama kwa siku kadhaa kupisha mechi za kimataifa za FIFA. Kocha Hitimana Thierry ameambia moja kwa moja kuwa mazoezi yatakuwa na ni ya kawaida ndiyo yatampa taswira ya programu yake kipindi hiki. Baada ya mazoezi hapo ya kwanza ndipo atakapopata mwanga kama tutaweka kambi nje ya Dar es Salaam na vinginevyo kulingana na idadi ya wachezaji atakaokuwa nao. Mazoezi hayo kocha huyo aliyekaa kikao wiki hii na Ibrahimu Ajib na Jonas Junior Mkude warejeshwa kwenye ubora wao mpya ndani ya nje ya uwanja. Amesema baada ya programu hiyo hii leo watarushiana ama watashauriana na uongozi ili nao waone cha kufanya kutokana na idadi ya wachezaji wengi kuwa kwenye timu zao za taifa. Ingawa mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza Mangungu amedokeza kwamba benchi la ufundi ndilo litakaloamua kuhusu kambi yao iweje na ifanyike wapi kipindi hiki ambacho ligi imesimama. Kwa mujibu wa Murtaza Mangungu, Simba imekuwa ikijifua kwenye viwanja tofauti tofauti wiki kadhaa sasa kufuatia uwanja wao wa Bunju kuwa kwenye matengenezo madogo. Benchi la ufundi ndilo litakaloamua ni kitu gani ambacho wao binafsi wakifanye katika kuhakikisha kwamba wanarejea kuwa bora zaidi na kuendelea kuwa bora, huku ukifahamu mchezo unaofuata watakuwa dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini mwezi huu pia ndio ambao Simba atacheza kunako mchezo wa kimataifa kwenye kombe la shirikisho dhidi ya Red Arrows, na utakuwa tarehe 28 Novemba kabla ya marejeano ambayo atapigwa Disemba 5. Kwa hiyo inabidi ratiba hiyo pia iweze kukaa vizuri ili kuweza kufahamu yale yanayoendelea moja kwa moja. Lakini kwenye ligi Simba wanao mchezo dhidi ya Ruvu Shooting ambayo itakuwa raundi ya 6, na itabidi kuweza kukabiliana nao na kuhakikisha kila kitu kwa upande wao pia kinakwenda sawa, ili kila mpango uliowekwa vizuri kwa upande wao uweze kwenda sawia bin sawil.
Yoyote yale ambayo unaendelea kuyasikiliza na kuyapokea, mimi na imani yangu kubwa utakuwa na maoni na maelezo kidogo kuhusiana na kile ambacho kitachukua nafasi, lakini vyovyote ni kwamba lazima kuweza kufahamu feedback kuhusiana na yale ambayo amechukua nafasi. Kocha ndo huyo Mhispaniola ambaye mwenyewe anaonyesha kuwa ni kocha mkubwa. Kinachosubiriwa ni imani kubwa ya wanasimba kumpa nyakati ama kumpa wakati ili kuona ni kitu gani ambacho anaweza kuwapa ama kukitoa kwa klabu hiyo ama katika klabu hiyo, na mwisho wa siku pia kila kitu kiweze kwenda vizuri kwa upande huo. Na yote hayo, wachezaji walipewa mapumziko ya siku 3, mapumziko baada ya kusimama kupisha mechi za kufuzu finali ya kombe la dunia. Wachezaji ambao hawajaitwa katika timu zao za taifa watarejea mazoezini baada ya muda, na muda wenyewe ndio huo ambao tayari nimekwisha kueleza, na ratiba tayari wanaifahamu fika kwamba ni kitu gani ambacho kinakwenda kufuata ama kuwa mbele yao, na hivyo kila kitu kiweze kwenda uzuri kama vile ambavyo inatarajiwa kuweza kuwa, na mchakato mzima wa kuhakikisha kwamba mchezo huo unachezwa, lakini pia inaweza kuwa kwenye ratiba nzuri na kila kitu kwa katika nyakati ambazo zitakwenda salama salimina katika tarehe hizo ambayo imepangwa, na kuweza kujua nini ambacho kinapaswa kuweza kufuatwa kwa hivi sasa kwa mara zote na kila mahala. Lakini kwa upande wa Simba wenyewe, kwa maana wachezaji wanaonyesha utayari wa kuanza kurejea mara baada ya kupata ushindi mbele ya Namungo wa goli 1-0 na hivyo kufikisha alama 11 katika michezo mitano walioicheza, hivyo wakihitaji kuweza kuwa bora zaidi katika nyakati hizo. Sasa maswali yamekuwa ni mengi na hayo kwamba kocha mpya wa Simba PABLO Franco, mbali na kufundisha soka akiwa na UEFA Pro Alliance, lakini jamaa pia ni mtaalamu wa kuchambua mchezo kwa kuangalia kwa maana ya football analysis, akiwa na shahada ya uzamili. Pia ni scout mzuri sana kusaka vipaji akiwa na taaluma ya utawala. Hiyo ni moja kati ya taaluma zake pia alizonazo. Na kwa wenzetu kuhusiana na swala la elimu ni kipaumbele kikubwa sana, tofauti na kwetu hapa unakuta ni mchezaji lakini bado elimu yake inakuwa haipo katika level zile ambazo zinatarajiwa kuweza kuwa. Kwa hiyo vyovyote vile, hivyo ndivyo ambavyo taarifa zenyewe zinatueleza. Unaweza ukaacha maoni yako, lakini pia ukafahamu kwamba ratiba zinakwendaje katika michezo hapa nyumbani, lakini pia kuna medani za kimataifa kama ambavyo nimetangulia kukujuza, kurejesha kwenye ratiba na mengine tofauti tofauti. Hakikisha kwamba una subscribe Dream Online TV kuzipokea taarifa zingine mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri kote, katika kuhakikisha kwamba unafahamu na kufikiwa na taarifa hizi. Basi hakikisha kwamba umesubscribe, zitakufikia mahala popote pale ambako wewe upo na wenzako wengine. Mbio uko wapi na unatufuatilia.